Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kikao maalumu kwa mimi niliyekuwa mkuu wa wilaya hapa kukukabidhi rasmi ofisi yako hii ambayo imempendeza Mheshimiwa Rais kuona kwamba kijiti kile nilichokuwa nakimbizana nacho sasa ni kukabidhi, akiamini kabisa una nguvu ya kutosha na upo tayari kuwa na mwelekeo ule ambao Mheshimiwa Rais ameendelea kuiongoza nchi yetu. Ulinzi na usalama, hali ni shwari. Kwa kweli tulikuwa na matukio kadhaa ambayo yalikuwa yakijitokeza mara kwa mara. Hapo nyuma kulikuwa na matatizo ya uibaji wa pikipiki, lakini vile vile kwa wenzetu hawa wa machimbo mara kadhaa wana misuse matumizi ya silaha kwa kukiuka zile taratibu, ila tuliweza kushirikiana sisi kama wajumbe wakuu. Hali yote hiyo kidogo imekwenda kuwa shwari. Kwa hiyo na wewe naamini kabisa mambo yatakwenda kuwa mazuri, kwa sababu tena wewe mwenzangu ni mjeshi. Kanda za kiuchumi, ukanda wa madini ya dhahabu, ukanda huu una tarafa yote ni kwa hii kiwanja yote dhahabu huchimbwa kwa wingi. Kwenye hili kwa wilaya ya Chunya dhahabu iko nyingi sana. Wajanja wajanja hawakosekani. Tena mwingine anakuja na kuchekea hapa ofisini azi mdau mzuri wa kukusaidia shughuli ziende, lakini wakati mwingine huyo huyo ndo anakuwa mwiba. Kwenye hili nikutakie kila laheri katika kufuatilia, kwa sababu ni kitengo muhimu sana katika ukusanyaji wa mapato. Ukanda wa Miombo huu upo tarafa ya Kipembawe. Shughuli kubwa kule ni tumbaku, korosho, mahindi, maharage, ukulima huo. Shughuli zingine ni upasuaji mbao, ufugaji na urinaji wa asali. Haya yote Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya naamini utaendelea kuyaona na ninaamini utaenda kufanya vizuri zaidi kwa sababu umeingia na nguvu mpya. Hali ya kisiasa kwa hapa ni nzuri, hakuna migongano yoyote. Ofisi ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wewe kwa nafasi yako ni kamisa, huwa tunafanya nao kazi kwa karibu sana ili kuweza kuona kwamba shughuli za chama hazikwami. Kwa hiyo mpaka na kukabidhi, naamini hali ni shwari, na nikupongeze tu kwamba umepata bahati, Mheshimiwa Rais amekuletea mteule kijana. Ninaamini ni kijana ambaye bado ana ari ya kufanya shughuli za kukimbia hapa na pale. Naamini mambo yatakwenda vizuri. Haya inaendelea kushirikiana na wananchi, vyama vya siasa hasa chama tawala CCM na sekta binafsi na wadau wengine wote katika kuhakikisha kuwa ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015 inatekelezwa. Na kwa kuongea hivi nipende tu kusema kwamba mpaka hapa kwa kweli ilani tumeitendea haki. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, amekuwa kinara mbele kabisa kutuonyesha njia sahihi na wote, hakuna mwenye kigugumizi. Mambo makubwa yamefanyika, mambo ambayo watu walidhani yanaandikwa tu kwenye ilani hayatafanyika, ila yamefanywa kwa pesa za ndani. Kwa hiyo tunapaswa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais, na sisi wasaidizi wake tuliopo huku kwenye maeneo ya chini tuendelee kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu tunaweza na inawezekana. Kwa kuongea haya, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nipende sasa kusema kwamba naomba nikukabidhi rasmi ofisi hii ya Mkuu wa Wilaya Chunya. Nikutakie afya njema, nikutakie heri na fanaka katika utekelezaji wako, na nikuwaombe wajumbe wa kamati ya usalama, namna ambavyo mliniwezesha mimi kutekeleza majukumu yangu, basi niwaombe vivyo hivyo na zaidi, tumpe ushirikiano Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Mayeka Mayeka. Lengo ni kuona kwamba Tanzania yetu inaendelea kuboreka. Tunapoongelea Tanzania tunachunya, tuko ndani ya Tanzania. Nashukuru sana, naomba kuwasilisha.
Wilaya uneniachia. Kwanza napenda nikushukuru sana kwa taarifa yako, nimeifuatilia vizuri. Kwa kweli nitachukua mambo mengi ambayo nimeona umefanya na nitayaendeleza. Lakini zaidi ya yote naona kuna hizo sehemu ya migogoro, nitajitahidi kadri nitakavyoweza, na bahati nzuri kamati ya ulinzi wako hapa, nadhani tutafanya pale ulipoishia wewe, tutaongeza nguvu zaidi. Nikuhakikishie tu kokote tutakaokuwa, Najua tutawasiliana na wewe utakuwa unaona hiyo migogoro yote, tutajitahidi kadri tutakavyoweza tuimalize, ile nia njema ambayo ulikuwa umeshaianzisha tuweze kuikamilisha. Bahati nzuri nimeshatembea kata sasa kama 16. Kazi yako nimeiona kwa kweli, nikupongeze sana. Umejitahidi sana kwa kadri ulivyo Mungu alivyokuwezesha, na mimi ninakuahidi popote utakapokuwa, nadhani utazidi najua wewe sasa hivi ni mdau, pamoja kwamba utaondoka Chunya, lakini wewe ni sehemu ya Chunya sasa hivi. Tunakukaribisha sana wakati mwingine, na yale yote mazuri uliyoanzisha ninakuhakikishia kabisa nitayatimiza na nitafanya kwa ukamilifu kama ulivyokuwa ukitarajia. Lakini pia najua unakwenda kwenye majukumu mengine, lakini bado Chunya itakuwa ni sehemu kama nyumbani. Tunakukaribisha sana. Pia tunakutakia kila la heri katika majukumu yako mapya. Usichoke kuja hapa tukikuhitaji kwa ushauri mbalimbali na mambo mbalimbali, mialiko mbalimbali, tutakukaribisha sana ufike mahali hapa. Wanachunya bado watapenda kuona unashirikiana nao. Kwa hivyo unajua umenipa changamoto mbalimbali, na mimi kuna vitu nimeviiga kwako ambavyo naona nitaviendeleza vizuri. Nitajitahidi kadri nitakavyoweza ili ile nia uliyokuwa nayo na nia ya Mheshimiwa Rais kwa kweli kuwahudumia wananchi, na nimeona na nimezunguka sehemu mbalimbali wanakupongeza sana. Na unajua anapokuja kiongozi mgeni, mara nyingi hata ile migogoro ambayo ulikuwa ulishaimaliza wanataka waanze upya. Na mimi nimekuwa nikiwasisitiza kwamba hii jamani, migogoro ilishaisha, mtangulizi wangu alishaimaliza, hebu tuiache. Na kwa kweli ndivyo ambavyo nimekuwa nikiwaambia, na msimamo utakuwa ni ule ule. Migogoro ambayo ilishapatiwa ufumbuzi ibaki kwamba imeshakwisha. Kama kutakuwa na migogoro mingine, basi hiyo nayo tutaisikia, lakini najua nina timu nzuri, nina washauri wazuri, tutashauriana vizuri, tutaimaliza. Kwa hiyo kwa nikisema machache haya, na ukaribisha sana Chunya, karibu wakati mwingine wowote, karibu sana.
Sisi kamati ya usalama wilaya, awali ya yote tunampongeza aliokuwa mkuu wa wilaya yetu. Kuna maneno aliwahi kuyaongea kwamba yeye bado ana safari ndefu. Leo tunashuhudia kwamba hii safari naona ndio imeanza. Kwa hiyo tunamtakia kila la heri, asiishie kwenye ubunge, basi safari iendelee, hata unaibu waziri, waziri, tunamuombea ili yatimie. Zaidi ya yote tunamshukuru kwa kuwa kiongozi wetu, tulishirikiana naye vizuri, na naamini huko anakoenda pia atashirikiana na atakaokuwa nao huko. Mwisho tunaahidi kwa mkuu wetu mpya kwamba sisi tutakuwa pamoja naye katika kutekeleza majukumu ambayo yatakuwa mbele yetu.